Dada, sikiliza nikwambie, usije ukatoa paja lako hapa ukawa huku kuna weusi. Mama, kuna sabuni za kujisugua. Umenisikia? Katafuta vitu vya kujisafisha. Nunua zile gloves zile. Nunua scrub. Jisugue kwapa. Panda chini ya nyonyo. Sugua, kuna uchafu unakaa hapa. Njoo sehemu hii hapa. Kuna kamtaro kako hapa. Sugua mama. Nenda kwenye kitovu chako. Sugua. Ukiona uelewi, chukua kile kidude cha masikio, chukua na wipes, ingiza kwenye hicho kitovu, ni mnene. Utaniambia experience. Toa nusu uone. Usione tu. Wow. Mbona hamjashangilia? Wamama oye! Wangapi wanaenda kuoga? Hamtaki kwenda kuoga? Mwanamke na kuoga. Sio unarudi nyumbani saa 6, unalichukua kopo tu la maji uoge. Yesu, kesho kuna biashara. Mungu wangu, biashara yangu. Yesu wangu. Ukumbuke kunywa kwapa. Ukumbuke kwa bibi kukomekaje. Matokeo yake utakuja kuleta accident. Tutaanza kwenda Muhimbili kuja kufanya marekebisho. Kwa hiyo hakikisha unakuwa msafi wa mwili. Hakikisha nyumbani kwako unafanya usafi. Hakikisha chumbani kwako kunakuwa na usafi, hata kama hauna vile vitu vyote ambavyo Mungu amekupa. Wengine wanavyo, hicho hicho ulicho nacho. Mlango wa chooni ukivunjika, ita fundi yake mlango mwingine. Si unachukua bati unawekea hapo. Haleluya. Wangapi kwenu masinki ya chooni yamevunjika na mmeegesha? Amependa. Yaani kama hivi ulivyo msafi leo ulivyoingia unanukia. Hakikisha unanukia always. Umenisikia? Sasa kuna perfume mpaka za shilingi 5,000 tukisha unatokea tu unanukia. Unatoka na ukiwa na ile mambo yetu yale, unahakikisha unafanyaje? Mtu asione. Hata huyo baba asione. Inaleta kinyaa fulani. Amen. Haleluya. Wale ambao mna chupi zilizotoboka, chupi ni bei rahisi, Kariakoo 1000 moja, 2000 mbili. Wauza chupi wako hapa. Hakikisha unabadilisha chupi, kwa sababu hii ni mada ya wanawake, mimi nitaongea. Kuna watu wana chupi zao za siku zile siku zetu, na kuna wengine wana chupi za kwenda hospitali. Sasa ni lini utaenda hospitali wewe? Wale ambao maskini tight yenu yametoboka hapa mbele, mwingine skin tight lako limetoboka huko nyuma, hili lili linanibanaga jamani, linanishikilia tumbo. Kusikiliza, ni bei rahisi. Mwambie jirani yako ni bei rahisi. Hakikisha unaenda kuchukua skin tight yako iliyokutoboka, shepa iliyotoboka, brasia iliyoikatika, kachome na usimpe mtu. Hebu mshangilie Mungu, ambaye jirani yako imekuingia hiyo. Imekaa sehemu yake. Una zile chupi za mwaka juzi za mwaka, ndio maana una fungus isiyoisha. Una UTI isiyoisha. Dawa ya UTI, dawa ya fungus, choma chupi. Fanya hivi kila baada ya miezi miwili nunua chupi mpya. Amen. Mama zetu mpo? Mpo? Dada zetu mpo? Na nyinyi wanaume mnaosikiza, choma boxer. Na wewe ukiona mume wako boxer imechanika na anaipenda, ichukue kaichome. Umenisikia mpenzi? Sio anakuja na libukta lake ndio hilo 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 linanuka tu, linanuka ukoko. Sikubali. Maana na wenyewe wana kiharufu fulani. Wakati ukiwa muelewi mume wako naambia baba sikiliza. Hebu leo kaoge tena. Hebu tuende tukakuogeshe. Hebu tuende wote wawili. Ukiona kama anakopa fulani unielewe, nenda. Na kuna wale wanaume wanaopenda kunywa vitunguu saumu na kachumbari. Hey! Alafu anataka mambo fulani. Ni hivi, ukishagundua hivyo, wewe mtafutie dawa. Sema dawa. Kuna dawa ya mswaki nzuri. Amen. Sio zile za Colgate za Kichina. Unaenda hapo Sensodyne unachukua hapo nzuri. Unakuja nayo unaambia sikiliza my darling. You know, na yule ni Rutashobia. You know what?
Furahia. Lakini mtu anakuemea amekula supu ya utumbo. Wewe! Akina mama wale. Hapo unajua au mwingine amekunywa supu ya mbuzi. Anakuja tena kwambia, "Hivi mamangu unajua nakupenda yani wewe." Wa! Piga mswaki. Una bahati nzuri hujaolewa na Wachaga, maana unapenda nyama ya mbuzi, supu ya mbuzi, nyama ungekoma. Akiongeza na kile kilauri, akija akisema alafu tena bahati mbaya akija tena akiweka mkono, hawezi shughuli mpaka asubuhi, ungelia wewe. Pigia makofi wa haya. Haujataka eh? Wachaga oye! Sisi sifa yetu moja, tunapenda pesa. Hayo mambo hatutaki. Sisi tunapenda nini? Wachaga oye! Yaani mlima upandi bila hela wewe. Umenielewa? Nani amenielewa? Haya, mada inayofuata.